Ujambo msikilizaji mpenzi wa Iyamba Lyetú TV, habari za kwako? Karibu kuungana nami Thompson Unjibata Ngaloliam katika makala ya INFOS MINUTES. Leo ni tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2026. Tumegawa mwaka. Katika INFOS MINUTES tunakuletea mambo mawili makubwa ambayo yanaendelea kwenye mashamba ya mapigano, tukiwa muda wa saa 7 na dakika 36 usiku wa manane. Ni kwamba mnamo tarehe 31 Mei mwaka huu tulionao, mapigano makali yalishuhudiwa na kuzinduka kati ya muungano wa wazalendo wanaoitwa RAIA MUTOMBOKI. Wazalendo hawa walikungutana na kumenyana na waasi wa AFC M23 huko Kishadu. Kishadu ni mji na kijiji kinachopatikana kwenye kilomita 4 hivi kutoka mji wa kimkakati wa Nzibira. Nzibira ni katika pembe tatu ya kifo, manake ile inaitwa Rond-Point Walungu, Kabare na Shabunda. Mapigano yalikuwa makali na yametokea kabisa katika barabara inayoelekea Shabunda inayojulikana kama vile barabara inayoitwa ya Kimbili iliyo kwenye kilomita 80 hivi kutoka mji wa Bukavu huko Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako hayo yamekwenda kushuhudiwa. Ni kwamba M23 ilikuwa ikitafuta njia za kujipenyeza na wakawa wamekumbana na vijana hao wa RAIA MUTOMBOKI ambao kwa leo wote jumla wanaitwa wazalendo. Taarifa tulizonazo ni kwamba vikosi vya wazalendo viliendelea kufika katika kijiji kinachoitwa Chulwe kwa wingi kabisa, wakienda vikosi vingi vya msaada huko Chulwe, kituo cha nyuma cha wazalendo, na hivyo vikosi hivyo vinaongozwa na majenerali waliopo katika eneo hilo. Kwanza ni Jenerali Ndarumanga Muyololo Mbao, na wa pili ni Jenerali Lukoba Nyamunyinga, na watatu ni Jenerali Mubangu Musa, wa nne ni Jenerali Maheshe Simba Wankutu, hao ni majenerali wa kizalendo RAIA MUTOMBOKI, Jenerali Nganduli Ndimu, Jenerali Kafuma Windema Michel au Mikael, na jenerali anaitwa Erike Kwabunda. Ni wengi na wanani Jenerali Kilumbandu Nyangumi. Hawa ni majenerali ambao wanaongoza vikosi hivi vya RAIA MUTOMBOKI huko na kupigana kabisa vilivyo na kuzuiza M23 kuto kuingia katika maeneo yao. Taarifa ambazo tumezipata muda mfupi uliopita. Na mapigano haya yalikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 31, ni muda wa saa 9 za mchana hadi usiku wakiwa wanakungutana. Suala lingine ni huko Uvira ambako kuna changamoto kubwa kati ya wazalendo na FARDC kutokuelewana kutokana na hali inayojitokeza kwenye mashamba ya vita huko Katogota, Luvungi na vijiji vingine vinavyoinukia Kigongo huko Katongo, kunakuwa hali isiyokuwa nzuri. Hivyo wazalendo, chumba cha wanasiasa wa kizalendo wameandika barua ambayo inasema kuundwa kwa mikutano ya kila wiki ya tathmini ya usalama inayowaleta pamoja FARDC na wawakilishi wa wazalendo na mamlaka za kiraia chini ya uwenyekiti wa kamanda wa sekta ya utendaji eneo hilo. Alafu wazalendo wanasema hivi, kwanza wanajiuliza, je, ufunguzi wa korido unawezaje kuzingatiwa bila kushauriana? Kusema ile wanaita corridor humanitaire itafunguliwaje wazalendo wasishirikishwe? Kusema kwamba kutakuja magari maroli yataingia Uvira pasina na wao wazalendo kushirikishwa. Lakini kuna wadadisi wengine wa mambo katika mji wa Uvira ambao wanasema kwamba hakuna ubaya wowote, sababu kwa sasa njaa ni kubwa katika mji huo wa kimkakati ambao ni mji mkuu kwa sasa wa jimbo la Kivu ya Kusini, eneo linalotawaliwa na serikali ya Kinshasa, kwamba kufunguliwa kwa hiyo korido sio vibaya kwa mujibu wa wachambuzi na baadhi ya wananchi, sababu kwenye magari hayo kuna chakula ambacho kitasaidia mji wa Uvira. Wao wangetamani kwamba gari hizo zikiingia, roli hizo zikiingia, zikaguliwe tu, ila ziachiwe njia ya kufika. Ila wazalendo wanasema kwamba wana mashaka. Ndo swala lingine wanasema uchunguzi na ufafanuzi kuhusu msafara wa Mei 30. Wazalendo wanasema wanaomba wafanyakazi wakuu waeleze wazi asili na idhini ya roli hizi ambazo zilikuja Uvira ili kuondoa uvumi unaotapakaa mitandaoni na kuwatuliza wapiganaji waliopo kwenye viwanja vya mapambano, sababu wazalendo sasa huko maeneo ya Luvungi, maeneo ya Sange, wana hapa kwamba roli kama hizo hawawezi kubali zipite. Wanashakia kuna wahasi ambao wanavikwa mavazi ya kijeshi ya FARDC kutaka kujipenyeza Uvira, taarifa ambazo hazihakikishwi na jeshi la taifa, taarifa ambazo hazihakikishwi na serikali ya kijimbo. Wanasema kwamba hizo ni roli ambazo zinaleta chakula, lakini wazalendo wanasema hivi, hitimisho, lengo lao wazalendo ni kusema ni lengo la pamoja, ni kutetea Uvira na kurejesha mamlaka ya serikali. Hili linaweza tu kuafikiwa kupitia uratibu wa uaminifu, uwazi na ujumuishi. Ndo wanasema wazalendo wanasisitiza dhamira yao ya kuunga mkono jeshi la taifa FARDC chini ya uongozi wa mkuu au wa rais wa jamhuri, na wanatarajia kwamba kuchukuliwa kuwa washirika halali katika ulinzi wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hilo, wazalendo wanapendekeza na kushauri naibu waziri mkuu, waziri wa ulinzi, wakati wa ufuatiliaji wake wa utendaji kazi amwagize kamanda wa jimbo la 33 la kijeshi kuwaingiza rasmi wazalendo katika mfumo wa taarifa za utendaji kazi. Maana wazalendo washirikishwe vizuri kwa kukagua hizo gari, sababu kuna habari nyingi zimetembea mitandaoni ambazo si za uhakika na vile vile haziwezi zikapingwa uwepesi wepesi, kwa mujibu wa watafiti wa mambo. Habari za kusema kwamba kuna maroli yanakuja yanawekwa huko, kuna majeshi wanakuja, lakini wanahabari wa kijeshi wanasema kwamba zote hizo ni rumors, habari za uongo, na wakiomba wananchi watulize mioyo yao, waache kupaparika. Kuna taarifa nyingine iliyotolewa na Sosiko RDC kuhusu mpenyezo wa makundi ya Twirwaneho Red Tabara na washiriki wao katika vijiji vinavyoinukia Kigongo na Katongo tarafani Uvira, na wanaomba wakati wowote, Sosiko inasema wanaomba wakati wowote wanapoarifu wanapotoa zile wanaita kwa Kifaransa alert, serikali, vyombo vya usalama visiwe vinachukulia mzaa, inabidi kushughulikia vizuri, kufuatilia na sio kupuuzia kila taarifa. Ni hayo tuliyokuwa nayo, ni kuombeni radhi wasikilizaji wa Iyamba Lyetú TV, ni kama wiki nzima mpate the big news. Tulikuwa na madhaifu fulani ya kimwili, sauti unawasikia namna hivyo, lakini hivi hii leo the big news utaipata. Tutaungana wenzetu wakina Lami Crystal ambao wako kwenye shughuli za kikazi huko Simbi. Tayari umeshamuona amekuonyesha kijiji cha Simbi akiwa na bwana Saddam, ila pia Naganaga Thomas yupo fiti kabisa, kijana wetu Raji Le Prince yuko fiti, na mimi hapa afya imerejea kuwa vizuri kukuleteni taarifa zote kemkem. Mzee wa habari mbichi naye yuko fiti. Kwa hiyo wiki hii karibuni sana. Kitu tunachozidi kukuombeni msikilizaji, unapotaka kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na kama kweli wewe unaipenda Iyamba Lyetú, ingia kwa YouTube, jiabone, sio tu kubaki kutusubiri kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp taarifa zinakuja zimechelewa.
Hii hivi unavyoisikia hivi imepita muda mrefu, wewe ndio unakuja kuipata kwa WhatsApp muda huu. Kwa hiyo unapotaka kutusapoti, ingia kwa YouTube, jiabone, unaweka pale kwenye alama ya kidole gumba kusubscribe channel ya kwetu, yani una subscribe. Baada ya kusubscribe una share linki, itakuwa inatusaidia sana katika kazi na tupatia support kujiabone, kueme page na kuipartage hata kwa page yako wapate taarifa zaidi. Kwa hiyo ndo hayo tuliyokuwa nayo kutoka huko Nzibira. RAIA Mutomboki wametomboka na kuzuiza M23, na wazalendo Uvira wanasema kwamba ni vema uchunguzi ufanyike vizuri na wanataka washirikishwe katika kila jambo linalohusu usalama, sababu usalama sio wa wazalendo tu, usalama sio wa FARDC tu, usalama sio wa ANR, DGM, DSF na wengine, lakini kila mwananchi anatakiwa kuunga serikali mkono kwa kulinda usalama. Sina budi kutoa nanga taratibu kwenye jukwaa hili la INFOS MINUTES. Nikutakia kila la heri bwana, uzidi kufuata IYAMBA LYETÚ TV. Makala yetu, tumekuwa na makala mapya, kipindi kipya kinaitwa makala ya nyumbani ni nyumbani. Je, unajua nyumbani kwenu ulikotoka asilia unapapenda? Baada ya kwenda kijiji, kwenda mjini umesahau kijijini bwana. Tukumbuke vijijini ndo nyumbani huko. Kama mimi mwenzako bwana, siwezi kusahau kwetu nyumbani Luuchwe, Luuchwe Mbashi ama ndo nyumbani hapo, make nimesema cha kwetu hapo, sio kubadili majina. Kijiji kinaitwa Luuchwe, wewe unaweza kukiita Lukuchwe. Kijiji kinaitwa Bashi ama unaweza kukiita Basikama. Kijiji kinaitwa Sembe, wewe unaweza kukiita Simbi. Kijiji kinaitwa Afulo, wewe unaweza kukiita Kafulo. Mfano kijiji kinaitwa Atanga, wewe unaweza kukiita Atanga. Kijiji kinaitwa Abela, wewe unakiita Kabela. Kijiji kinaitwa Baraa, wewe unakiita Baraka. Haya basi, kwa kuonana bwana.